Hapa kwa maana mi Dominic Salamba ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Kavido Company Limited ambayo ndani yake kuna kampuni nyingine ya Salamba TV na Salamba Radio, ambako nimepatana hapa na mkurugenzi wa jina utendaji, lakini pia tuko na mwanasheria wa kampuni na pembeni yangu hapa tuna mgeni au ni partner mwenzetu ambaye anatokea kampuni ya SBL. Hii ni kampuni mpya ambayo imekuja kuleta mapinduzi makubwa hasa kwenye sekta ya vinywaji. Tunasema ni Simba Beverage Tanzania Limited, ambao kimsingi hawa ni wataalamu au kampuni ambayo imekuwa ikisambaza au kutengeneza vinywaji mbalimbali vyenye ladha tofauti tofauti, na walikuwa wamejikita zaidi katika nchi za magharibi. Walikuwa huko nchi za magharibi, baadaye wakaja Kongo, na mwaka huu wakaona vema waje Tanzania ili kuja kuleta bidhaa zao, lakini pia kuja kutoa fursa kwa Watanzania, sababu tunajua kwamba unapokuwa na bidhaa haishii tu kuweza kuiuza, lakini pia kuna watu wanapata manufaa na ajira pia. Na kwa kuona ni vema, hawakutaka tu kuleta product, wakaja na kuamua kujenga kiwanda ambacho kipo maeneo ya Kibaha ambacho ndio kitakuwa kinafanya kazi kwa maana ya kuzalisha. Kama mnavyoona mbele tuna kinywaji, na hiki ni sehemu tu ya vinywaji vingi ambavyo vinakuja. Tuna almost variety 16, na walipofika basi waliingia makubaliano na kampuni ya Kavido Company Limited ambayo mimi ndio mkurugenzi wake tuweze.